Ushawishi kuujua mpira, japo katikati alinivuruga kidogo, lakini ukishakuwa meneja wa mtu fulani unatakiwa katika maisha ujue kusamehe. Kijana wangu kabisa, mpambanaji, mzalendo wa kweli, kindakindaki Simba, kijana asiogopa maneno ya mafisadi, yuko tayari kufa kwa sababu ya chama, yuko tayari kufa kwa sababu ya nchi yake na timu yake ya Simba. Piga makofi kwa ndugu yangu bwana mdogo Mrisho Ibrahim Rashidi Mpoto, makofi kwake. Njoo hapa ukuje.
Kafungu kati ya dola.
Ukuje Mrisho Mpoto.
Wamechukua msukula, nadhani wametukomoa.
Nipe, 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 nipe. Oye, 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 oye. Karibu sana mjomba, heshima yako ndani ya taifa hili ni kubwa sana, na ukiona mtu kama Mrisho Mpoto yupo upande wa wekundu, jiongeze ndugu yangu, jiongeze sehemu ina amani iko wapi? Huyu anapenda amani, hapendi kero. Karibu.
Siku ya panga kufuta mashujaa kwenda kondo, siku ya kuja batata na fadhaha na mshindo, siku ya nchi kutota kufua moyo mfundo, ndio siku za kung'ara nyota za watenzi wa matendo. Nguvu moja, timu moja, navyoifahamu Vunja Bei sipati kusimulia. Nimetokea Dodoma, Dar es Salaam, Moshi ninakoelekea. Vunja Bei na t-shirt yai Mola ametujalia. Ukiivaia hakika unanukia na uwanjani unaingia, timu yako kushangilia. Timu moja, timu moja. This is Simba, tukutane pale kwa Mkapa, hatoki mtu. Hii ndio Simba, hii ndio Simba. Simba ni yenyewe, Simba ni sisi, Simba ni wewe. Simba sio porojo na ngebengebe. Nguvu moja. Vunja Bei umetisha mwanangu, nimeng'ara leo. Bado kiatu kaka nitafutie.
Njoo, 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 njoo Mrisho, Mrisho njoo, njoo, njoo Mrisho. Mrisho Mpoto, tunapozungumza wazalendo tunamzungumza mfano mzuri wa Mrisho Mpoto. Pasipoti yake imejaa kuinadi Tanzania. Narudia tena, waandishi mkawe mashahidi. Mtu kama huyu mwakilishi wa taifa hili yupo kindakindaki Simba, na anatambua uwekezaji uliofanywa na Mo, na anatambua uwekezaji wa vijana kutoka kwa Fred Vunjabei. Siwezi kukuruhusu hivi hivi. Siwezi kukuruhusu hivi hivi. Hawa wasanii wanahitaji neno la busara kutoka kwako, kwa sababu hawa wasanii wamesimama kidete kwenye mvua na jua kuhakikisha brandi ya Simba inazidi kusimama na kuwa juu. Hawa wasanii wanahitaji neno kutoka kwako. Tafadhali mjomba, maliza. Unarudi? Sawa, tumpe muda anaipanga ili arudi aje atusue. Labda sijaenda mbele, naomba nimuinue ndugu yangu, kijana wangu pia amepitia kwenye mikono yangu. Kuanzia hapa kutoka Mrisho na anayefuata wote ni vijana wangu hawa, wamepita kwenye mikono yangu. Kwa hiyo najivunia ninapoona nazidi kufanikiwa, na hii ndio maana halisi ya kufungua milango, na hii ndio maana halisi ya kuwa DC, msemaji wa Instagram. Amini, kuja hapa, kuja hapa kijana wangu, kuja hapa, wape neno, wape watu salamu zao kuelekea taifa.
One team, one dream. Yeah, mimi naitwa Amini Mwenye Mkuu. Nchi pia ina history, si ndio eh? Kabla kuingia katika mziki nilikuwa nacheza mpira wa miguu na nilibatizwa jina la Michael Essien, kiungo mkabaji. Lakini kipindi hicho nilikuwa nacheza pamoja na ndugu yangu ambaye sasa hivi yuko Simba, na mimi ningeendelea na mpira leo ningekuwepo Simba, Jonathan Mkude. Nimecheza naye mpira katika ndondo tofauti. Kikubwa ninachoweza kuzungumza, tarehe 19 Watanzania wote, hakuna kubaki nyumbani, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, wote tukutane kwa Mkapa. Tukutane wapi? Tukutane wapi? Tukiwa tumependeza na jezi zetu nzuri zilizotengenezwa vizuri na kijana mjanja Vunja Bei, tajiri mmoja hivi. Nyota na ing'ae Simba we na kuombea, nyota na ing'ae Simba we na kuombea, nyota na ing'ae Vunja Bei we na kuombea. Eh bwana, tukutane kwa Mkapa, au sio?
Wakati namuita Soggy Doggy Hunter, kabla sijamuita Soggy Doggy Hunter, naomba WHOZU ajiandae, lakini naomba nitoe wasifu kidogo wa Soggy Doggy Hunter. Wakati nipo Kigoma Kazura mimba nasoma, sijui safari yangu ya kuja mjini nilikuwa namsikiliza na kibanda cha simu. Shout out sana leo na kusimamisha mimi hapa kutoka Kazura mimba, unakuja kuzungumza. Maisha usitegemee mtu, maisha lolote linawezekana. Uongo kweli? Leo tuko wote Simba na saizi namuinua. Wakati nipo Kazura mimba nilikuwa namsikia Soggy Doggy njoo hapa. Wape maneno ya busara hasa mashabiki wa Simba. Tunaenda kufanya nini tarehe 19 pale Jumapili kwa Mkapa? Nasimama hapa hapa ili watu wapate picha vizuri.
Asante sana. E bwana, mambo vipi? One team. E bwana, yani mimi nadiriki kusema labda mimi nalala Simba, na kula Simba, na kunywa Simba, na vaa Simba, yani mimi ni Simba kabisa. Simba kabisa. Na jadi yangu watu wote ambao mnaenda mpirani huwa kama tuna maeneo yetu hivi. Lazima nikae. Alafu bahati mbaya siendi kukaa kwenye hela nyingi. Kule kwenye vigoma kule ndio sehemu zangu. Na siku zote mimi napenda kukera upande wa pili. Waliingia Champions League kwa nia ya kushangilia. Mechi ilipokwisha wakajikuta wanalia. Timu wanaopenda imefunga goli moja bila, hakupata hata penalti. Si mnajua wao ni vyura. Ilibidi ni freestyle kidogo, au sio? Jumapili sio mbali sana. Mimi nitakuwepo. Watu wote ambao mnaipenda Simba na ambao najua kuna wengine wao ni wa vuguvugu. Mtu anakuambia, yaani mimi naipenda Simba kwa sababu tu ya Manula. Umenielewa eh? Basi watu wote ambao pia mnaipenda Simba kiuvuguvugu, pia unaweza ukawa wewe ni chama cha pili kile, lakini Jumapili pia nimetaja bia. Mida yenyewe ndio hii, au sio? Mida yenyewe ndio hii. Mnakaribishwa sana bwana. Niseme pia shukrani sana kwa ndugu yetu Fred Vunjabei kwa kututambua na kututhamini. Basi Jumapili mambo mwelele tu.
Ndugu waandishi, hamtakiwi kuchoka. Kwa nini nawaambia hamtakiwi kuchoka? Simba ndio sehemu pekee ya kupata content. Uongo kweli? Uongo kweli? Nawakumbusha tu katika usimamizi wa CEO Barbara, mwanamama madhubuti aliosimama wakati wa shida na raha katika Simba. Tutaendelea kusimama naye na tutasimama na Mo 29 kutoa mapovu zaidi kwa watu wanaomnyoshea kidole CEO wetu. Makofi kwa CEO Barbara. Makofi kwa mwanamke jasiri, mwanamke ambaye amefocus kuhakikisha Simba inafika malengo, na ndio mwanamke pekee alionyesha usaliti na machafu ya mtu fulani. Hakuna kama Barbara. Whether utaki, whether ukubali, itakujia mwenyewe. Kwa muda huu naomba nimuinue ndugu yangu, na naomba nitumie nafasi hii, too much money wote juu, mpe attention. CEO Fred Vunjabei, naomba usiongee. Mimi ndo naingia, mimi ndo nimekuwa mtangazaji au MC wa kwanza kumkutanisha Inspector Harun na bilionea Vunjabei, Fred Vunjabei leo. Na Vunjabei mwenyewe amelipokea, amesema MWIJAKU, wakati niko nasoma, wakati niko nafanya umachinga Kariakoo, nilikuwa namsikia Inspector Harun. Leo umenitengenezea heshima kubwa kunikutanisha naye babu. Babu, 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 babu. Na message niliyopokea kutoka kwa bosi Fred Vunjabei, amenambia baada ya Simba Day tarehe 19 kuna Simba After Party ambayo itakuwa chini yake pale Kidimbwi. Kikubwa alichokusimika, utakuwa miongoni mwa wasanii wanatakiwa kuperform. Makofi kwake. Lakini hajaishia hapo Fred. Baada ya mkutano huu anaomba one to one conversation na wewe. Nimekutengenezea mazingira mdogo wangu, nikumbuke kwenye ufalme. Hiyo nakusisitizia. Mgumu yule kupatikana, mgumu. Nimetengeneza mazingira nikumbuke kwenye ufalme. Namba yangu unayo, inapokea mwamala. Karibu.
Asante, asante sana. One dream, one dream. Simba piga kelele. Bwana, nikushukuru sana kwanza MWIJAKU kunikutanisha na ndugu yetu Fred Vunjabei, young billionaire kama unavyosema. Oh, oh, oh. Yeah. Inspector Harun Babu 555 triple dollar.
Bwana, mimi ndo Simba kabisa, mpaka familia yote Simba kabisa. Kwanza nifurahi sana kupata nafasi hii kuwepo hapa na kujumuika na wanasimba wenzangu. Kwa hiyo tunachowaahidi ni kwamba hii ni wiki ya, naweza kusema ni wiki ya vuguvugu la sherehe, yani ni wiki ya shamra shamra kuelekea tarehe 19 ya Simba Day, au sio? Kwa hiyo yani watu kutoka pande zote tuende kwenye sikukuu ya kimataifa, sikukuu ya wacheza mpira, sikukuu ya watu wanaojua soka, sikukuu ya timu ambayo imefanya mapinduzi katika soka la Tanzania. Zamani tulizoea wachezaji wanatoka nje kuja kumalizia soka nyumbani. Simba imeonyesha mfano kwa kutoa wachezaji ghali kuuza nje ya nchi. Pigeni kelele tafadhali kwa Simba Sports. Wanachezea sharubu za babu, masaji na mixa scrabu, umng'aro na wapa gazabu, Simba yao inawapa adabu, raia wanagambeka wako wima juju, vivazi vya kututega wametinga madu, vya kimodo na vinjunga wameshaini brand new. Ni dau juu ya dau, noti naleta dharau, wanapandia cha juu, minofu ya kanga na bata, burudani matata mpaka Dar es Salaam Zoo. Ngwea na dakimata wapitie wanachemba toka East Zoo. Wanafyonza Verse 69, Smirnoff vodka na michupa ya baru. Hapa kuna barbecue, wali roast na stew. Kama mtu wa vikali njoo Simba ukate kiu. Oho, ho. Niendelee ama nisiendelee? Wewe ndiwe sani wangu wa moyo, kwa ziki na faraja penzi kazaro, ingawa yatasemwa mengi midomoni mwao. Nimekupia pia, nimekuzimikia kia mtoto geti. Bwana, tusimalize uondo, tukutane.